Yesu mwenyewe alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio watu kama hawa." Katika upendo wake usio na mipaka, aliwapa watoto nafasi pekee katika moyo wake. Tunayo nafasi ya kuwalea kwa misingi ya imani na maadili bora, tukiwapa tumaini jipya kupitia nguvu ya Injili na upendo wa Kristo. Watoto ni zawadi kuu kutoka kwa Mungu, moyo wa familia na tumaini la kesho. Yesu mwenyewe alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio watu kama hawa." Katika upendo wake usio na mipaka, aliwapa watoto nafasi pekee katika moyo wake. Tunayo nafasi ya kuwalea kwa misingi ya imani na maadili bora, tukiwapa tumaini jipya kupitia nguvu ya Injili na upendo wa Kristo. Watoto ni zawadi kuu kutoka kwa Mungu, moyo wa familia na tumaini la kesho. Yesu mwenyewe alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio watu kama hawa." Katika upendo wake usio na mipaka, aliwapa watoto nafasi pekee katika moyo wake. Tunayo nafasi ya kuwalea kwa misingi ya imani na maadili bora, tukiwapa tumaini jipya kupitia nguvu ya Injili na upendo wa Kristo.
Injili kwa watoto,
Tumaini kwa wote.
Tumaini kwa wote.
Injili kwa watoto.
Mlioko majumbani, vituoni na hapa, Injili kwa watoto,
Tumaini kwa wote.
Tumaini kwa wote.
Injili kwa
Napenda kuwakaribisha katika mkutano huu wa watoto. Utakuwa nami Susan Kaale na mwenzangu
Teddy John. Kwa kuanza, napenda kumkaribisha Elia Adam kwa ombi la kufungua.
Kwa heshima tusimame kwa ajili ya kupata ombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, asante kwa kutulinda hadi masaa haya tumefika sehemu ya mkutano salama. Tunapoanza mkutano huu, naomba katuongoze, tuanze salama, tumalize salama, ni katika jina la Yesu, amina.
Mpenzi mtazamaji, waweza kufuatilia matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania,
AWR Tanzania
Rock FM iliyoko jijini Mbeya
na YouTube kupitia Hope Channel hapa Tanzania.
na pamoja na Southern Tanzania Mission.
Mtazamaji waweza kutuma ujumbe mfupi kutumia nambari 0752752064.
Kwenye mkutano huu watoto tutakuwa na vipindi mbalimbali. Vipindi hivi ni kama vifuatavyo. Kuna kipindi cha uimbaji, kuna kipindi cha maadili na makuzi, kuna kipindi cha afya, kuna kipindi cha visa vya Biblia na pia kuna kipindi cha neno la Mungu.
Kwa sasa kipindi cha uimbaji kitaanza kwa kwaya yetu ya watoto Kipunguni. Baada ya kwaya ya Kipunguni, kwaya ya Mwananyamala itaingia hapa mbele kutuimbia wimbo.
Mbarikiwe ninyi nyote mnaoendelea kufuatilia haya matangazo.
Amina.
Wako Bwana wa ajabu watushangaza, waweza ulitamka vyote vikafanyika. Utukufu ni wako peke yako watosha. Unastahili kusifiwa milele milele zote.
Muda mwingi sikujali kasulubiwa, sikujali kanifilia msalabani.
Neno lake kanionyesha dhambi zangu nilizotenda, nikageuka kuungama msalabani. Rehema na neema ya bure, kanipa msamaha bure, kanifungua roho yangu msalabani. Rehema na neema ya bure, kanipa msamaha bure, kanifungua roho yangu msalabani.
Yote namtolea Yesu, yeye Bwana wa kipekee. Nitamwimbia kwa furaha Bwana wangu.
Yote namtolea Yesu, yeye Bwana wa kipekee. Nitamwimbia kwa furaha Bwana wangu. Rehema na neema ya bure, kanipa msamaha bure, kanifungua roho yangu msalabani. Rehema na neema ya bure, kanipa msamaha bure, kanifungua roho yangu msalabani. Rehema na neema ya bure, kanipa msamaha bure, kanifungua roho yangu msalabani.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Natumai wewe mtoto uliokuwa nyumbani, vituoni, unazidi kubarikiwa kama sisi tunavyobarikiwa hapa. Kaka Nathan, una nini cha kutuambia?
Hapa mbele yetu kuna vitu mbalimbali ambavyo vitaendelea, lakini kuna watu wametupa jumbe chache kwamba wamebarikiwa sana. Kuna taarifa kutoka Kibaha inasema zaidi ya wageni 21 wanatufuatilia, Mungu awabariki sana. Na pia kutoka Arusha wanasema watoto 10 wamebarikiwa sana na wanaendelea kutufuatilia hivi sasa.
Amina.
Na pia kutoka Mwanza wanasema kwamba wanabarikiwa zaidi, ya kwamba Mungu azidi kutubariki na atupe nguvu.
Amina.
Kutoka Mwanza, kutoka Mbeya pia wanasema tumepata mwaliko mkubwa na wanaendelea kutufuatilia hivi sasa. Na shukuru nyote mliotuma ujumbe zenu, asanteni sana. Sasa kuna kitu gani kitakachoendelea hapa mbele?
Sasa tunaenda kumkaribisha mkufunzi wetu wa maadili na makuzi. Kaka Nei, nini baada ya somo la maadili na makuzi?
Baada ya somo la maadili na makuzi kutafuata somo la afya.
Karibu.
Amina. Mwalimu alibonyeza mara mbili kabla ya kunipa.
Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Mithali 20 mstari wa 11. Napenda kuwakaribisha wote ambao mnatufuatilia katika vituo mbalimbali na wengine mpo majumbani mkiwa mnasikiliza na mnaendelea kubarikiwa na kipindi cha uimbaji. Sasa tega sikio usikie kipindi cha maadili na makuzi. Kabla hujaanza somo letu kiundani zaidi, hem tufumbe macho tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba ishiye mahali palipo juu mbinguni, sasa ni wakati tunapokuja mbele zako, utubariki, utakase, tuweze kuelewa somo la maadili na makuzi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Jana tuliangalia kundi la pili ambalo linaweza kujenga tabia yetu sisi watoto. Leo tutaangalia kundi la tatu ambalo ni shuleni tunaposoma. Shule ni taasisi ya kijamii ambayo inaweza kutusaidia kujenga tabia yetu. Muda mwingi wa maisha yetu ya utoto wa kujenga tabia na mengineyo unatumika shuleni. Kwa hiyo watoto tunatumia muda mrefu sana tukiwa shuleni. Hapa Tanzania miaka 20 au 18 ya awali hutumika shuleni. Kwa hiyo Tanzania, huku nchini Tanzania miaka 18 au 20 hutumika shuleni. Yaani Miaka 2 chekechea, miaka 7 shule ya msingi, miaka 6 sekondari, miaka 3 hadi 5 chuoni. Hivyo ukijumlisha unagundua ni miaka 18 au 20. Oh, kwa kweli ni muda mrefu sana. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia shuleni ili kujenga tabia zetu za kuwa safi na adili. Baadhi yetu hatujui kwa nini hasa tupo shuleni, hasa kwa makusudi yapi na gani. Wengine hudhani tunakwenda tu kwa sababu kila mtoto ni lazima aende shuleni. Wengine hudhania kuwa wanakwenda kucheza na marafiki. Wengine hudhania wanakwenda kuonyesha vitu vizuri tulivyonunuliwa na wazazi. Simama. Kama huyu anajua shuleni anakuja kulala. Shuleni hutakiwi kuja kulala, umekuja kujifunza na uweze kuelewa, kujenga tabia yako. Umesikia? Umenielewa? Usilale tena. Tuko hapa shuleni kwa kuwa imetupasa kuja kujifunza maarifa, ujuzi utakaotufaa sasa na nyakati za utu uzima. Kwa hiyo tunaenda shuleni au tunakuwa shuleni ili tuwe tunapata maarifa na ujuzi wa kutujenga tabia zetu ziwe safi na adili. Na utofauti uliopo kwa watu wazima unaweza pia kuchangiwa na kiwango kikubwa cha namna walivyotumia muda wao shuleni. Watu waliofanikiwa kwa asilimia kubwa enzi za utoto wao wakiwa shuleni walifanua mambo kadhaa yafuatayo. Kwa watu wengine siku hizi unaona wamefanikiwa sana, walikuwa shuleni walikuwa wanafanya mambo yafuatayo. Walitumia madarasa na vifaa vya shule kujifunzia na kupata huduma muhimu pasipo uharibifu. Walitumia vifaa vya shule kama vile madarasa, ofisi, maktaba, maabara na kadhalika kujifunza pasipo uharibifu, pasipo kuviharibu wala kuchorachora ukuta wa madarasa. Waliwasikiliza walimu na viongozi wa shule na hivyo kufyonza maarifa na hekima kutoka kwao. Walitumia, yani walikuwa wakiwaheshimu walimu wao na viongozi wao huko shuleni na kufyonza maarifa ya walimu na viongozi. Ndio maana mpaka sasa unawaona wamefanikiwa, wana magari mazuri, wana nyumba nzuri. Walihusiana na wanafunzi wenzao kwa kusaidiana kwenye masomo, kucheza na kazi na kutiana moyo. Ukimwona mzazi wako amefanikiwa, ujue hata huku utotoni alitumia muda mwingi yani walikuwa wakicheza na wenzao bila ukorofi, bila kupigana, walikuwa wakitiana moyo kwamba kama wewe umeferi, anakutia moyo, rafiki yangu, na wewe utaferi, utafaulu kwenye mtihani mwingine. Na jambo lingine kwamba walifuata ratiba ya shule na kutunza sheria za shule, na hivyo hawakujikuta kwenye makosa na adhabu zisizo za lazima. Walikuwa wakifuata ratiba za shule, sheria za shule. Kama sheria ya shule inasema ufike saa 12 asubuhi, lakini wewe mtoto unafika shuleni saa 2. Hiyo inaweza kujenga tabia yako. Kwa hiyo unatakiwa ufuate sheria za shule ili na wewe uweze kuwa na uweze kujengeka na tabia safi na ya adili. Na nidhamu ndiyo kiini chao cha mafanikio. Yaani nidhamu ilikuwa ndio kiini chao cha mafanikio.
Kwa hiyo nyie watoto mnatakiwa muwe na nidhamu ili muweze kufanikiwa na kiwe kiini chenu cha mafanikio. Mmesikia? Watu wasiofanikiwa kwa asilimia fulani enzi za utoto wao wakiwa shuleni walitumia majengo ya shule kupigana, kujificha na kuvuta sigara, kukwepa kazi, kufanua mahusiano ya kimapenzi na kadhalika. Wakati mwingine walichoma majengo na kuharibu vifaa. Kwa hiyo mtoto ukiwa shuleni, ukiwa unasumbua, ukiwa msumbufu wa utunzi ya zile madarasa au maktaba au maabara, unakuwa haujengeki kimaadili, hauwi na tabia safi wala hauwi na tabia ya adili. Kwa hiyo mtoto unatakiwa ukiwa shuleni huwa unatumia majengo vizuri, huwa unatumia kwa kazi nzuri, lakini usitumie kujificha au kuvuta sigara. Kuna watoto mwingine mpo hapa ambao mnatumia majengo hivyo. Kwa hiyo mnatakiwa mtumie majengo yenu vizuri, na nyie pia mnatakiwa mtunze majengo yenu na msiruhusu mtu awepo wa kuharibu majengo yenu. Umesikia? Walibishana na viongozi na walimu na hata kuwapiga au kuwatishia. Wengine walikuwa wakiona walimu wanamchapa au viongozi wanamchapa, anasema ya kwamba mwalimu ananionea. Mwalimu hakuonei, anakuwa anakufundisha, anakuelekeza ili uweze kufuata kile ambacho anakwambia, maana fimbo ya adhabu huondoa ujinga kwa mtoto. Kwa hiyo nyie mtoto, hata muwe mnawatii walimu na viongozi wa shuleni, msiwe mnawatukana wala mnawapiga. Na walimu wamewapita umri mkubwa. Walimu ni wazazi wenu wa kwanza, kwa sababu unakuta miaka hiyo 18 au 20 upo shuleni. Nani anakuwa anakusaidia shuleni ukiumwa? Kwa hiyo unatakiwa uwaheshimu na uwatii, usiwe unawatishia wala unakuwa unawapiga. Na jambo lingine ni kwamba waligombana na kupigana na wanafunzi wenzao, hasa wale walioshtaki makosa yao. Watoto ambao, yani watoto wasiofanikiwa wakiwa shuleni huku walikuwa hawapendi, yani akiona mtoto mwenzake ameenda kumshtaki kwa mwalimu ndo anazidisha hasira, anaendelea kumpiga zaidi. Lakini wewe mtoto unakuwa usiogope, uende kumshtakia ili asiwe anakupiga wala asiwe anakuonea. Umesikia? Walichelewa shuleni, kutoroka na kuvunja sheria za shule. Sheria za shule kwao zilikuwa kikwazo cha furaha yao. Yaani kikwazo cha furaha yao ilikuwa inawafanya mpaka wasiwe wanafurahia vitendo vyao viovu, wasiwe wanafurahia kila wanachokifanya kiovu. Walikuwa wanataka muda wote wawe wanakuwa wakisumbua, na sheria zile zinakuwa zinawazuia kufanya hivyo. Je, wewe mtoto, uzoefu wako wa shule upoje? Unatumiaje majengo na vifaa vya shule? Unahusianaje na walimu na viongozi wa shule? Je, unafurahia kufuata sheria za shule bila shuruti? Eti hayo maswali yote niliyouliza, mnapenda kuyatii na kuyafuata? Biblia kitabu cha kuaminika cha Mwenyezi Mungu, Mithali 4 mstari wa 13 hadi wa 15. Kwanza wangapi wana Biblia? Na walimu leo aliahidi zawadi, wangapi wana Biblia? Mikono ni michache sana. Wazazi mnatakiwa mwanunulie watoto Biblia.
Wenye Biblia wote mfunue Mithali 4 mstari wa 13 hadi wa 15. Inasema, mkamate sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya uovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Wewe mtoto unatakiwa ukamate sana elimu, usimwache aende zake. Huyo ni uzima wako, huyo ndo ambaye atakusaidia katika maisha yako. Elimu ni kitu muhimu sana, ndo maana mnaambiwa msimwache elimu aende zake, hataweza kuwasaidia katika maisha yenu. Dunia inatafuta wasomi wenye nidhamu, wasafi katika kauli, wenye kutii, wajuzi, wenye uwezo wa kutatua matatizo na sio kuwapeleka changamoto kazini. Kwa hiyo mtoto, dunia sasa hivi inasubiria wewe mtoto uwe msomi na uwe mtu mahiri ambaye anaweza kusaidia katika maisha yao kila siku, uwe kiongozi bora maishani mwako, uwe kiongozi bora na uwe unaongea maneno ambayo yanastahili, maneno yenye staha na kumpendeza Mungu. Ewe mtoto, kama ndo ombi lako ya kwamba unataka kuanzia leo Mungu akusaidia kujazie Roho Mtakatifu, uwe una shule, uwe unaiona sehemu bora ambayo inaweza kusaidia katika maisha yako. Simama pamoja nami tuweze kuomba. Hata wewe mtoto ambaye upo kituoni, upo nyumbani, simama pamoja nami tuweze kuomba. Haleluya. Mtakatifu Baba mahali palipo juu mbinguni, sasa ni wakati unapokuja mbele zako, wana na binti zako tumekuja akiwa na shida mbalimbali. Shida yetu mojawapo ni kwamba watoto wako wazazi wamekiri kwamba walikuwa na wanaona shule sio sehemu muhimu. Kuanzia leo wanataka shule waione sehemu muhimu na sehemu ambayo wanaweza kuwafundisha mambo bora na waweze kujenga tabia safi na ya adili. Mungu uweze kuwasaidia waweze kufuata yote ambayo wanataka kuanzia leo, na wanakiri ya kwamba uweze kuwasamehe dhambi zao na uwabariki, watakase, wajazie Roho Mtakatifu, waweze kuendelea vipindi vingine, waweze kubarikiwa zaidi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Injili kwa watoto. Mgeukie rafiki yako muulize, mbona leo umepoa? Una njaa? Injili kwa watoto. Injili kwa watoto. Tumaini kwa wote. Karibuni wasikilizaji pamoja na watazamaji popote pale mlipo katika somo letu zuri kabisa, somo la afya. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu mazoezi na tukafanya baadhi. Wangapi leo asubuhi wamefanya mazoezi? Haya, nadhani mlielewa somo la jana. Somo la leo lina kichwa kinachosema vimiminika na umuhimu wa maji katika mwili wa mwanadamu. Unasemaje?
Vimiminika na umuhimu wa maji katika mwili wa mwanadamu. Tunapozungumzia vimiminika ni kitu chochote ambacho ni chepesi na kinaweza kumiminwa kwa urahisi. Kuna vimiminika vya aina nyingi. Tuna maji, juisi, uji, vipo vya aina nyingi, lakini kimiminika ambacho ni cha muhimu zaidi katika miili yetu ni maji. Maji ni kimiminika ambacho tumepewa sisi wanadamu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tukizungumzia juisi tunaweza tukala matunda kwa mbadala wake. Tukizungumzia uji tunaweza tukasonga ugali kwa mbadala wake, lakini tukizungumzia maji hatuwezi kusonga ugali au hatuwezi tukala tunda la maji. Kuna tunda la maji? Maji hayana mbadala kwa sababu tumepewa kutoka kwa Mungu, kwa hiyo maji ni ya asili. Tunapozungumzia maji, maji ni uhai. Ni kwa nini tunasema maji ni uhai? Kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku, maisha yetu hayawezi yakaendelea bila maji. Tukiwa nyumbani hatuwezi tukapika bila maji. Wangapi wanapenda kula? Kwa hiyo bila maji hatuwezi tukapika, hatuwezi tukala. Bila maji hatuwezi kuoga. Bila maji hatuwezi kupiga mswaki. Kwa hiyo maji yana umuhimu mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Sio tu katika miili yetu bali pia katika jamii. Katika miili yetu maji yana umuhimu katika miili yetu. Umuhimu wa kwanza ni kusafirisha virutubisho. Maji yanasafirisha virutubisho na virutubisho hivyo vinatokana na chakula tunachokula. Pia maji yanasaidia kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Tunapokunywa maji, hata tukitafuna, yale maji yanasaidia kulainisha kile chakula, hivyo inakuwa rahisi kwa mmeng'enyo wa chakula ndani ya miili yetu. Pia yanadhibiti joto la mwili. Tukinywa maji, hata wanasema ukiwa kichwa kinakuuma unywe maji, kwa sababu ukinywa maji linadhibiti joto la mwili. Kwa hiyo inaweza ikapooza mishipa ya miili yetu. Pia miili inatoa taka mwilini. Kuna taka zinazoitwa toxin, ni sumu inayozalishwa na mimea, wanyama au bakteria ndani ya miili yetu. Hivyo maji tunapokunywa yanaweza yanaondoa hizo toxin zinazokaa ndani ya figo. Sasa zikiondoa zinatusaidia kuepushana na magonjwa tofauti tofauti kama kipindupindu, na pia kipindupindu pia inaweza ikasafisha figo zetu ili kuepukana na magonjwa. Pia maji yanasaidia kukinga ngozi. Maji yanasaidia kulainisha ngozi na kufanya ngozi iwe ni nyororo. Kuna madhara ya kutokunywa maji au ukosefu wa maji mwilini au dehydration. Ukosefu wa maji mwilini unaweza ukaleta madhara tofauti tofauti. Kuna uchovu. Tukizungumzia uchovu ni pale mwili unapokosa virutubisho au unapokosa nguvu au nishati. Nishati hii inatengenezwa kwa mchakato wa kimetaboliki. Tukizungumzia mchakato wa kimetaboliki ni mchakato wa kikemikali ambao unahusisha chakula tunachokula pamoja na kimiminika ili viweze vikaunda nguvu ama nishati. Pia inasaidia kuharibika kwa figo.
Pia tunapozungumzia ukosefu wa maji mwilini, inaweza ikatusababishia akili yetu kutofanya kazi vizuri. Mfano, upo darasani, hujanywa maji kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu mwalimu anafundisha mathematics, unaelewa? Hatuelewi. Kwa nini? Kwa sababu maji yamekosekana mwilini. Hivyo inaweza kutufanya kukosa utulivu au inaweza kufanya akili kutoweza kuelewa kile kinachoingia. Pia inaweza ikatuletea shida ya ngozi. Kama nilivyosema, ukinywa maji ngozi inakuwa nyororo, lakini usipokunywa maji ngozi inakakamaa, inakuwa ni kavu. Hebu tuangalie katika Biblia, kuna mafungu mengi sana yanayoelezea umuhimu wa maji katika miili yetu, hasa afya zetu za kiroho. Tukisoma katika Zaburi 23 mstari wa 2, natumaini wote tumeleta Biblia. Nayo nasema, hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu. Hapa maji yanaashiria utulivu na amani katika miili yetu, hasa afya zetu za kiroho. Maji yanaashiria uhai na utulivu pia. Pia katika Biblia kuna visa tofauti tofauti vinavyoelezea maji. Tukimwangalia Hajiri pamoja na kijana wake Ishmael walipokuwa nyikani, walikosa maji, lakini Mungu aliwafungua macho wakaweza kupata maji. Katika kitabu cha Mwanzo 21:15 hadi 19. Pia kuna Musa pamoja na wana wa Israel. Wangapi wanakijua iko kisa? Wengine hatukijui. Musa pamoja na wana wa Israel, Waisraeli walipomlalamikia Musa kuwa walikuwa wana kiu, wakamlalamikia, ni kwa nini ulituondoa kule Misri ili tuje kufa na kiu hapa jangwani? Mungu alimwambia Musa agonge mwamba na maji yakatoka. Ina maana kwamba hata kwa hiyo wangekosa maji wana wa Israeli wangekufa. Kwa hiyo maji yanaashiria uhai, yanaashiria utulivu pia. Pia kuna Yesu na mwanamke Msamaria pale alipomwambia kwamba mimi ni maji ya uzima, ukinywa maji kwangu yatakuwa kama chemchemi itakayobubujika milele. Kwamba Yesu amefananisha maji ya kawaida na maji ya kiroho, kwamba ni Yesu amefananisha maji ya kiroho na maji ya kawaida kwamba ni mibaraka inayotoka kwake na kwamba ni muhimu sana katika ustawi wa afya zetu. Hivyo leo tumeangalia umuhimu wa maji na pia kuna vinywaji vingi vingi sana. Lakini leo tumeangalia maji haswa katika ustawi wa afya zetu. Kwa hiyo katika siku ya leo, wangapi wametambua umuhimu wa maji? Mungu awabariki. Kwa hivyo tumeona umuhimu wa maji, jinsi maji ni muhimu sana katika ustawi wa afya zetu. Tukipata maji tunaweza tukasafisha figo, tukipata maji inasaidia kuzuia magonjwa, tukipata maji inaweza ikatusaidia katika vitu vingi, kung'arisha ngozi. Maji yanasaidia katika vitu vingi. Hivyo kuanzia leo, wengine tunaolazimishwa kunywa maji kila siku, tunapewa jagi ili yapalishe. Leo tuache, kuanzia leo tupende maji, kwa sababu bila maji tunaweza tukapata matatizo mengi. Sasa mfano leo asubuhi kulikuwa na mvua, mfano ikapita pikipiki au gari, na umevaa unakuja kanisani, ikakumwagikia hayo maji, usiseme sasa ni hasara. Hayo maji yalikuwa ni machafu, lakini sio somo letu la leo. Nilikuwa natoa tu mfano.
Maana watu wengine wanasinzia. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa maji katika miili yetu. Tunapaswa kunywa maji, tunapaswa kutumia maji katika miili yetu kwa sababu yanasaidia kustawisha afya zetu. Siku ya leo tunapoenda kumalizia somo letu la leo, tumejifunza umuhimu wa maji haswa, tumejifunza pia vimiminika. Hebu leo kama ni tamanio lako uweze umefahamu leo umuhimu wa maji na unasema kwamba kuanzia leo ninaahidi sitolazimishwa kunywa maji. Nikienda shule na chupa ya maji, nikirudi itakuwa imeisha. Basi simama tuombe pamoja. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba ishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya afya zetu. Tunasema asante kwa ajili ya uongozi wako uliotupatia siku ya leo. Baba, tumejifunza kuhusu vimiminika, hasa maji ambayo umetupatia kutoka kwako mwenyewe. Baba, tunakuomba uweze kutusaidia tuweze kutumia maji kwa uzuri, tuweze kujua umuhimu wa maji katika miili yetu. Baba, tunaomba uendelee kustawisha afya zetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki.
Tunashukuru Mungu kwa hivyo vipindi cha maadili na makuzi na afya, na matumai wewe ulioko sehemu yoyote unazidi kubarikiwa. Paulson ana jambo muhimu kutuambia leo jioni.
Ndiyo, leo tumepata taarifa nzuri kabisa kutoka kwenye vituo vyetu mbalimbali. Kituo chetu cha Kibamba pale wameweka vituo vitatu na watoto wanazidi kubarikiwa. Na pia katika shule yetu nzuri ya Heritage nao pia wanatufuatilia vizuri kabisa. Na bila kusahau shule yetu nzuri ya Agape nao pia wanatufuatilia. Na vipo vituo vingi sana lakini hatuwezi kuvisema vyote leo, lakini Mungu awabariki. Mnaweza kutuma ujumbe wenu kwa kupitia namba
0752 75 20 64. Kipindi kifuatacho kitakuwa kipindi cha uimbaji ambapo kwaya yetu ya watoto Kipunguni na kutupa mwimbo mmoja, na baada ya kwaya ya Kipunguni, kwaya ya watoto ya Mwananyamala inaenda kutupa mwimbo mmoja pia. Karibu.
Bwana azidi kuwabariki.
Amin.
Mijeledi alipigwa, msalabani kaangikwa, akalia kwa uchungu kwa ajili yetu wa dhambi. Mijeledi alipigwa, msalabani kaangikwa, akalia kwa uchungu kwa ajili yetu wa dhambi. Leo watu wengi wanatenda dhambi hawajui kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Leo watu wengi wanatenda dhambi hawajui kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Leo watu wengi wanatenda dhambi hawajui kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya dhambi zao.
Bidii na kwa furaha yangu daima nitaifanya kazi yake kwa bidii na kwa furaha yangu daima. Tuitende kazi yake Mwokozi, tuwaite tuwalete wote kwake Yesu, wamuone wamjue Bwana Yesu, waokoke toka dhambini. Tuitende kazi yake Mwokozi, tuwaite tuwalete wote kwake Yesu, wamuone wamjue Bwana Yesu, waokoke toka dhambini. Mimi nitajitoa kwake kikamilifu, sitathubutu kukataa wito wake, kwa maana alinifia. Sitathubutu kukataa wito wake, kwa maana alinikomboa. Mimi nitajitoa kwake kikamilifu, sitathubutu kukataa wito wake, kwa maana alinifia. Sitathubutu kukataa wito wake, kwa
Injili kwa watoto, tumaini kwa wote, tumaini kwa watoto, Injili kwa wote. Mnalo tumaini kweli? Oh, kama tunalo tumaini, nani anaweza kutuletea ombi? Aha. Haya, tuletee ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba, asante kwa masaa. Baba, asante umetulinda masaa tunapenda kwa ajili ya visa vya Biblia. Baba, naomba usaidie tuelewe. Baba, naomba katika jina la Yesu, amina.
Amina. Asante. Sasa watoto wazuri, leo tunahitaji kuona kitu kimoja kizuri. Kichwa chetu cha somo kinasema kutoka yatima hadi kuwa malkia. Tunaweza tukasema wote? Hebu tuseme kutoka yatima hadi kuwa malkia. Huwezi ukasema kutoka yatima. Yaani tunatakiwa tuonyeshe yatima. Tuanze tena, 1 2 3. Kutoka yatima hadi kuwa malkia. Mtoto mmoja anaitwa Hadasa alifiwa na wazazi wake. Na baada ya kufiwa na wazazi wake alibaki peke yake pale nyumbani. Na palikuwa na nyumba kubwa kubwa sana. Na wazazi wake walikuwa wameandaa au wametengeneza maua pale nje, walikuwa wana kijani kibichi kwa maana kwamba kulikuwa kuna majani mazuri, na nyumba yao ilikuwa kubwa. Na Hadasa alibaki peke yake. Hadasa alikuwa na huzuni siku zote. Hadasa alikuwa mnyonge sana. Hadasa katika maisha yake hakuwa na furaha. Alikuwa akiwakumbuka wazazi wake, anaumia, anateseka, analia. Siku zote alikuwa ni mtu wa kusikitika. Anakaa nje ya nyumba yao anasikitika. Wangapi wanaweza kusikitika? Hebu tusikitike tuone. Weka mkono hivi, sikitika. Na katika kusikitika huko, Hadasa alikuwa akitoa machozi. Machozi yake yalimfanya hata akiangalia anga hawezi kuona ile blue ya anga. Akiangalia majani hawezi kuona kijani. Akiangalia maua hawezi kuona zile rangi nzuri za maua. Ilikuwa ni maumivu kwake siku zote. Hadasa alifundishwa kumtumainia Mungu na wazazi wake. Hadasa alikuwa akiamka alfajiri sana kwa sababu mama yake alikuwa amezoea kumwamsha asubuhi. Na wanaamka wanaomba, wakimaliza mama alikuwa akiandaa chakula. Wangapi wakitaka kula, wakitaka kwenda shule wanapewa chakula na wazazi wao? Oh wow, huwa mnawashukuru wazazi? Hey, mshukuru mzazi wako kama anakupatia chakula asubuhi. Basi Hadasa alizoea kuamka mapema. Siku moja akiwa amekaa nje ya nyumba yao, machozi yake yakimtoka sana, alimuona mtu kwa mbali sana. Alimuona mtu kwa mbali. Alimuona mtu kwa mbali anakuja. Akamuona, akamwangalia, akajua, huyu ni nani? Huyu ni nani? Akagundua ni mjomba wake. Mjomba akamfuta machozi Hadasa, akamnyanyua, akamwambia, Hadasa, nimekuja tuondoke wote. Hadasa akafurahi, akapata tumaini kwamba nilikuwa peke yangu, sasa nakwenda kuishi na mjomba wangu. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Yeye, ujisikie furaha. Ulikuwa peke yako unaogopa. Kuna watoto nasikia wanaogopa. Hata umeme ukikatika wanaogopa. Wakiona giza wanaogopa. Hadasa hakuwa anaogopa, ila alikuwa tu na huzuni kwa sababu alikuwa peke yake.
Ilivyo kawaida, Hadasa alizoea kuamka mapema. Na kwa sababu alizoea kuamka mapema, alipofika kwa mjomba wake pia aliendelea kuamka mapema hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na siku moja mjomba wake asubuhi akamwambia, sasa Hadasa, kwa tabia njema ulizo nazo, hebu angalia juu, tuangalie wote. Akaangalia juu, akamwambia, hutaitwa Hadasa tena, wewe ni nyota ya asubuhi, yani Esther. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wanakuwa wana majina lakini hawajui maana ya majina yao. Esther maana yake nyota ya alfajiri. Kuna wengine wanaitwa manyama, yani walipozaliwa nyumbani kwao walikuwa wakipika nyama. Wewe sijui jina lako ni nani. Lakini bahati nzuri sasa, siku moja huyu mjomba wake Esther alikuwa akifanya kazi ya ulinzi kwa mfalme, na akasikia tangazo, vuvuzela likipigwa kwamba tangazo, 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 anatafutwa malkia, anatafutwa malkia, anatafutwa malkia, anatafutwa malkia. Mjomba wake Hadasa alikimbia haraka sana, akafika nyumbani akamwambia Esther, kuna tangazo limetangazwa, na sasa katika tangazo hili utakwenda kugombea umalkia. Esther akasema nitaweza. Mjomba akamtia moyo, akamtia moyo, akamwambia sikiliza, wewe usijali, ninakuombea. Mjomba akamwombea, akamwambia usiogope. Na alipopiga magoti na kuendelea kumwomba Mungu, ghafla ombi likawa limeisha na Esther akapata tumaini. Alipopata tumaini, ikapigwa tarumbeta nyingine ya kupitisha malkia. Malkia wakajipanga, malkia wakaanza kupita kwa mfalme. Malkia mmoja baada ya mwingine wanapita vimwana, wamevaa vizuri. Jamani, malkia walikuwa wakipendeza, lakini mfalme hana mpango nao. Mfalme akiwaangalia anasema, hamna kitu hapa, hamna kitu. Anapita mwingine, hamna kitu, hamna kitu. Anapita na mwingine, anatembea kwa madaha, hamna kitu, kwa sababu walikuwa wamejipodoa sana. Wengine wana nywele sijui za marehemu huko, wengine wamepaka makorokoro usoni, hawana uhalisia wao. Mfalme akakasirika, anasema sasa nini hiki? Akapita msichana mwingine, malkia. Mfalme akamwangalia, oh, akanyosha fimbo. Esther akainama, Esther akapiga magoti. Mfalme akasimama, akamvisha mkanda, akachukua mkanda akamvisha kwa uzuri kabisa, akamvisha taji. Haleluya, haleluya! Kutoka yatima hata kuwa malkia. Tuseme wote, kutoka yatima hata kuwa malkia. Tena tuseme, kutoka yatima hata kuwa malkia. Tumaini la ajabu sana. Esther akapata tumaini. Oh, Esther akakalishwa kwenye kiti. Wale walinzi akakaa, binti akakaa, mfalme naye akakaa, wakafurahi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni kwa sababu gani ilimfanya Esther aonekane ni wa tofauti na watoto wengine? Wewe mpatie mwingine, mpe huyu mic. Ni kwa sababu gani?
Hakujipodoa.
Hakujipodoa. Lakini sababu gani nyingine? Naomba umpatie huyo mic.
Ni kwa sababu alimuomba Mungu.
Alimuomba Mungu. Sababu gani nyingine? Sababu gani nyingine?
Ni kwa sababu alifundisha utii na wazazi wake.
Alifundishwa utii. Na wewe sasa?
Kwa sababu alishika neno la Mungu na kufuata sheria zake.
Alishika neno la Mungu na kufuata sheria zake, kwa sababu Mungu amesema kaa na kipilipili chako, na yeye akakaa na kipilipili chake. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hizo nyusi zako na kope zako ni za thamani, na yeye hakuyaweka makorokoro usoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa akimuomba na kumtegemea nani? Mungu. Tuseme wote, kutoka yatima hadi kuwa malkia. Mtoto ulioko hapa, nataka kukutia moyo leo kwamba Mungu anakupenda, haijalishi wewe ni yatima, haijalishi kwenu ni maskini, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi chochote, wewe ni wa thamani. Sema, mimi ni wa thamani. Mimi hapa, mimi hapa Upendo. Kwani wewe ni Upendo? Sema jina lako. Taja jina lako, wewe ni wa thamani. Mimi hapa Upendo. Mimi hapa Upendo. Ni wa thamani. Ni wa pekee. Watoto wangapi wanasema na nimepata tumaini jipya leo kwamba mimi ni wa thamani na mimi ni wa pekee. Hata kama ukiwa kituoni huko, mtoto mzuri mzuri, kama unaamini kwamba hili tumaini ni la pekee, Mungu hana upendeleo, si usimame tuombe pamoja? Kama wampenda Yesu simama juu. Haleluya. Nani anatuletea ombi tena? Nani? Aliomba mvulana. Sasa ataomba mrembo huyu, ataomba huyu mrembo. Karibu mrembo wetu utuombee.
Tufumbe macho tuombe. Asante Baba, umetutakasa, tumesoma salama, umetutakasa, tumeelewa kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Sasa tumesimama kwa ajili ya wimbo wetu, tunamaliza na kuondoka. Mungu awabariki watoto wote, tuseme bye. Bye. Amina.
Watoto ni zawadi kuu kutoka kwa Mungu, moyo wa familia na tumaini la kesho. Yesu mwenyewe alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ndio watu kama hawa. Katika upendo wake usio na mipaka, aliwapa watoto nafasi pekee katika moyo wake. Tunayo nafasi ya kuwalea kwa misingi ya imani na maadili bora, tukiwapa tumaini jipya kupitia nguvu ya Injili na upendo wa Kristo. Watoto ni zawadi kuu kutoka kwa Mungu.
Injili kwa watoto, tumaini kwa wote. Injili kwa watoto, tumaini kwa wote. Leo tumeona namna ambavyo injili ikikaa vizuri kwa watoto linakuwa tumaini kwa wote.
Watoto wakisoma vizuri, wakasikiliza walimu, wakitumia madarasa yao vizuri, hatimaye wao watafurahi, wazazi watafurahi, jamii itafurahi. Haleluya! Watoto wakinywa maji vizuri, akili yao itakaa vizuri, afya zao zitakuwa vizuri, tumaini litakuwa kwa familia nzima, tumaini litakuwa kwa jamii nzima. Lakini watoto wakiwa kama Esther aliyekuwa yatima, ambaye alikuwa utumwani, kwa kuwa mtoto adili na safi, alitoka katika uyatima akawa malikia. Haleluya! Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kufika na kujifunza ukuu wake ambao hatimaye unatupatia matumaini sisi sote. Wangapi wana furaha siku ya leo? Hebu tupungiane mikono katika vituo vyetu, katika makanisa, katika mahala pa sokoni, vituoni. Tumepata taarifa zenu. Mungu awabariki sana. Tumepata taarifa kutoka jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, katika kanisa la Kibamba tunayo makanisa matatu: Bunju, Mbezi Beach, Mivumoni, Tegeta, Kinondoni. Mungu awabariki sana. Lakini pia tumepata taarifa mbalimbali, tunazo taarifa nyingi, lakini hatutaweza kuzisoma zote. Tunawashukuru, lakini tunapenda kutoa upendeleo kwa kituo kimoja. Hiki ni kituo kutoka Mpanda, LTF Lake Tanganyika Field, huko mbali Mpanda, wapo wanatufuatilia. Lakini pia kuna kituo kutoka jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, huko mkoa wa Tanga, katika kanisa la Beloya kwa mzee Richard Mbwambo, watu 40 wamekusanyika wanatufuatilia. Mungu awabariki sana. Lakini tunapenda kutoa shukurani kwa vituo vyote. Vituo Seki tunaongoza kwa kuwa na vituo vingi. Mungu awabariki, vituo zaidi ya 40. Haleluya. Lakini tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa ajili ya kwaya yetu ambayo leo imetuimbia. Tumekuwa na kwaya mbili, ni kwaya ya Kipunguni pamoja na Mwananyamala. Mungu awabariki watoto wazuri kwa kutumia vipawa vyenu vizuri. Leo tunalo somo zuri. Ninajua watu wamekuja. Wangapi wamekuja na Biblia? Wangapi wamekuja na Biblia? Sasa kwa sababu ya wakati wetu, masomo leo yamekuwa matamu sana. Naomba utunze, kesho uje na Biblia yako. Zoezi la zawadi tutalifanya hapo kesho. Wangapi wamefuraha kwa tangazo zuri hilo? Haleluya! Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Somo letu la leo ni somo zuri sana. Somo linasema kumwamini Yesu ni kumfanya kuwa namba moja. Kumwamini Yesu ni kumfanya kuwa namba moja. Napenda kumkaribisha mwalimu pamoja na mkutano wote tuimbe wimbo wetu mzuri. Mwalimu wetu karibu tafadhali. Mwalimu wetu naomba tutembee haraka. Tutembee kama wanajeshi haraka. Praise team. Tunaomba tutembee haraka. Tunaona namna ambavyo ukimwamini Yesu utamfanya kuwa namba moja. Tutapenda, ni wimbo mwepesi, hata katika vituo vyetu tunaweza kuimba. Ni wimbo mwepesi. Mwalimu tunaomba uweze kutuongoza.
Nikiwa na gari bila Yesu naendesha 0 0 0 0. Nikiwa na nyumba bila Yesu naishi 0 0 0 0. Nikiwa na shamba bila Yesu navuna 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0 nina mamilioni ya fedha.
Tusimame wote, tusimame wote, tusimame, tusimame wote.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0 nina mamilioni ya fedha. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na Hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha. Nikisoma sana nikamwacha Yesu, najua 0 0 0 0. Nikiwa na cheo bila Yesu, naongoza 0 0 0 0. Mali zangu zote zimsifu Yesu, vinginevyo 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha.
Haleluya. Haleluya. Nikiwa na gari sina Yesu naendesha zero. Nikiwa na nyumba nzuri bila Yesu naishi kwa zero. Nikiwa na shamba zuri bila Yesu nitavuna zero. Nikiwa nimesoma sana, nina PhD 5, nikamwacha Yesu, mimi najua zero. Nikiwa na cheo bila Yesu ninaongoza zero. Lakini mali zangu zote zinapaswa kumsifu Yesu, vinginevyo hiyo ni zero. Vinginevyo hiyo ni zero. Yesu anataka tumwamini. Kumwamini Yesu ni kumfanya awe namba moja. Na tukimfanya Yesu kuwa namba moja, tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu. Tunampa kila kitu, kila kitu. Ni nini ulicho nacho? Hebu taja haraka, kila mmoja taja alicho nacho. Una nini? Taja. Una nini? Akili. Una nini? Miguu. Una nini? Nywele. Una nini? Nyumba. Hebu tutaje. Una nini? Kila mtu ataje. Una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Vyote hivyo ni Yesu amekupatia. Naye anatamani kama unamwamini uweze kumpatia. Uweze kufanya nini? Kumpatia. Tumeona sisi ni tuzo ya ajabu, ni tuzo ya thamani, ni tuzo. Sisi ni wa thamani. Anayetufanya tuwe wa thamani ni Yesu. Esther alitoka kuwa yatima fukara kabisa, ambaye mjomba wake ni mlinzi getini, hadi kuwa malikia, kwa sababu alitambua kila alichokuwa nacho na akampatia nani? Akampatia nani? Akampatia nani? Akampatia nani? Haleluya. Yesu rafiki yetu anasema katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote atawazidishia. Hebu tuseme, na hayo yote atanizidishia. Na hayo yote atanizidishia. Haleluya. Haleluya. Haki ya Yesu ni nini? Haki ya Yesu ni nini? Haki ya Yesu ni kumpenda kwa moyo wako wote. Katika kitabu cha Mathayo 22:37 hadi 38, Yesu anasema umpende kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Nikisoma sana bila Yesu ninajua 0 0 0 0. Nikisoma sana bila Yesu ninajua 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha. Yesu anataka tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote. Lakini haki ya Yesu ni kumtii. Haki ya Yesu ni kufanya nini? Akisema usiue na usiue, usiseme uongo na usiseme uongo, utoe zaka na sadaka na utoe zaka na sadaka, usiibe na usiibe, uvae vizuri na uvae, usinywe pombe na usinywe, usivute sigara na usivute sigara. Haki ya Yesu ni kumtii. Haleluya! Lakini haki ya Yesu ni kumwamini. Haki ya Yesu ni kufanya nini? Haki ya Yesu ni kufanya nini? Haki ya Yesu ni kufanya nini? Kumwamini Yesu. Tumeona ni rafiki ambaye tunaweza kumwamini. Tunapomwamini Yesu naye anatuamini. Ni nini kumwamini Yesu? Kumwamini Yesu ni kufanya nini? Kumwamini Yesu ni kumpa mali zetu zote, ni kumpa kila kitu tulicho nacho, kumpa mali zangu zote bila Yesu vinginevyo zero, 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 zero. Mali zangu zote nilizo nazo zimsifu Yesu, bila hivyo mimi ni zero. Elimu yangu, vyeo, nikiwa na cheo, tuimbe wote, nikiwa na cheo bila Yesu naongoza zero, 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 zero. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza zero, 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 zero. Kumwamini Yesu ni kumpa vipawa na karama nilizo nazo. Je, mimi najua kuimba? Ninaimba nini? Nyimbo ninazoziimba, je, zinamsifu Mungu? Karama zangu zote bila Yesu ninafanya zero, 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 zero. Karama zangu zote bila Yesu ninafanya zero, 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 zero. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo zero, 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 zero. Nina mamilioni ya fedha, lakini maisha yangu napaswa kumkabidhi Yesu. Kama nina maisha na uhai, thamani ya maisha yangu na uhai wangu ni kumpa Yesu. Kumpa Yesu. Haki ya Yesu ni kumwamini Yesu, kumpa vyote. Zakayo alipomwamini Yesu, alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Alitoa mali zake zote. Anasema, ukisoma katika kitabu cha Luka 19:8 hadi 10, anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa na fedha. Alipomwamini Yesu aliona mali zake hazina thamani. Mali zake hazina thamani. Akasema mali zake zimsifu Yesu, vinginevyo ingekuwa ni zero. Lakini pia tunaona mlinzi katika gereza, wakati Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, wakaimba. Tuna wimbo tunaimba, Paulo na Sila wakaimba gerezani, milango ya gereza ilifunguka. Yule mlinzi alipoona jambo hilo akamwamini Yesu, akajua ni Yesu aliyewasaidia Paulo na Sila. Hakuwa na jambo jingine la kufanya, hakuwa na jambo jingine la kufanya. Akauliza, kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Alipoona mambo aliyoyafanya Yesu kwa kufungua gereza, halafu wafungwa bado wameketi, hawajatoroka, wako wanaimba. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Waliimba na kuomba, milango ya gereza ikafunguka, bado wakabaki wameketi.
Mlinzi akasema, sijawahi kuona kitu kama hiki. Jana tulijifunza kwamba kama tukijikabidhi tukamfanya Yesu kuwa rafiki yetu, hataondoa dhoruba, lakini dhoruba atazipoza, hazitakuwa na nguvu kwetu. Mlinzi akajiuliza, sina kingine cha kufanya. Ukienda fungu la 31 anasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, maana walikuwa na vidonda. Akabatizwa. Haleluya! Akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Haleluya! Mlinzi wa gereza alipomwamini Yesu, akajua haki ya Yesu ni kujitoa yeye kikamilifu. Akajitoa yeye pamoja na familia yake, akabatizwa. Hakuona na kitu kingine cha thamani cha kumpa Yesu isipokuwa maisha yake. Yumkini mlinzi wa gereza hakuwa na mali nyingi kama Zakayo, lakini alichokuwa nacho ni uhai na maisha yake, aliyatoa kwa ajili ya Yesu, na mlinzi huyo akabatizwa papo hapo. Lakini pia tunakutana na kiongozi mwingine mkuu wa Wayahudi, jina lake anaitwa Nikodemo. Jina lake anaitwa Nikodemo. Nikodemo alipomfahamu Yesu, rafiki anayeweza kumwamini, rafiki anayeweza kumwamini, Nikodemo akasema, ni nini naweza kufanya? Nikodemo akaambiwa, inabidi uzaliwe upya, ubatizwe. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikodemo hakuchelewa, alibatizwa. Pamoja na kwamba alikuwa na cheo, aliona cheo chake si thamani kubwa sana kimfanye asijitoe kwa Kristo. Nikiwa na cheo bila ye, twende, nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0. Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha, Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0. Nina mamilioni ya fedha. Yesu anatamani wewe uwe mamilioni, anatamani thamani yako iwe mabilioni. Wewe ni wa thamani kuliko bilioni, lakini Yesu yuko tayari kuifanya thamani yako iwe ya zaidi. Jioni hii ya leo Yesu anasema ukimwamini utoe kila kitu ulicho nacho, lakini kikubwa sana anasema ujitoe maisha yako kwa ubatizo, utambulishie ulimwengu kwamba wewe ni wake. Wangapi jioni hii ya leo wanasema, Yesu, mimi niko tayari, nimeona kumbe nikikufanya namba moja, nikikufanya namba moja Yesu, mimi nitakuwa na thamani kubwa. Utanitoa kutoka kuwa yatima na kuwa malikia, thamani iliyo kubwa sana. Utanitoa kwenye magonjwa na kunileta kwenye uzima. Wangapi wanasema jioni hii ya leo, Yesu, mimi ninajitoa kikamilifu, naomba niwe sehemu ya kuhesabiwa kuwa mwana na binti yako, maana natoa kila kitu kwako. Wangapi wanasema hivyo jioni hii ya leo? Je, tunaweza kusimama? Je, tunaweza kusimama? Mwalimu, njoo utuongoze kwa wimbo wetu. Wakati tunaimba huo wimbo, naomba wanaosema mimi niko tayari, kama jinsi yule mlinzi alivyojitoa, kama jinsi Zakayo alivyojitoa, kama jinsi Nikodemo alivyojitoa kuweka maisha yake kikamilifu kwa Kristo, nami najitoa leo. Naomba wale wanaosema mimi niko tayari kumfanya Yesu kuwa rafiki yangu mwaminifu, jioni hii ya leo tunapowimba wimbo huu, naomba utoke uje mbele. Naomba utoke uje mbele. Mwalimu, tuongoze. Nikiwa
Zero. Nikiwa na shamba bila Yesu navuna 0 0 0 0.
Naomba tuje mbele tafadhali. Anayesema mimi, wachungaji, na washukuru wachungaji wako hapa. Tafadhali, tafadhali naomba usogee.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha.
Kama uko tayari kumfanya Yesu namba moja, tafadhali tembea uje mbele, tembea uje mbele, tembea uje mbele. Haleluya, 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 haleluya.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha.
Tafadhali Mungu akubariki sana. Tafadhali sogea kama uko tayari kumfanya Yesu kuwa namba moja katika maisha yako na mengine. Yesu ukimfanya namba moja na ukajitoa kwa ubatizo, Yesu yuko tayari kukufanya na thamani ya mabilioni. Tafadhali njoo, unaweza hata ukakimbia, unaweza hata ukakimbia. Yesu, Nikodemo hakuchelewa.
Nikisoma sana bila Yesu najua 0 0 0 0.
Njoo, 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 njoo. Ninajua
Nikiwa na cheo bila Yesu naongoza 0 0 0 0.
wewe unaweza ukawa ni mtu mzima.
Mali zangu zote zimsifu Yesu na vingine 0 0 0 0.
Wito huu ni Yesu anazungumza nawe. Tafadhali chukua hatua. Nikodemo hakuangalia cheo chake.
Yesu namba moja, Yesu namba moja, na hizo 0 0 0 0 0 0 0, nina mamilioni ya fedha.
Nikodemo hakuangalia kitu chochote. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. 0 ya fedha. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu ni matajiri kuliko Zakayo. Wakati mwingine ujumbe wa Yesu umewafikia katika akili zao,